To my channel. And also press this bell icon.
Hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 27 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na karibu sana tuweze kukuangazia zile zote ambazo zimeweza kugonga vichwa katika kurasa za magazeti pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Stori za Spoti, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Majira. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha paredi zima la ubingwa wa Dar es Salaam Young Africa, ambapo hapo jana Mei 26 waliweza kusherehekea na kupitisha ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2023-24 kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kuweza kuufikisha katika makao makuu ya kikosi cha Young Africa pale Jangwani. Na habari hii inaandika jiji limesimama, ubingwa Young Africa washangiliwa. Jiji limesimama, ubingwa Young Africa washangiliwa. Mashabiki wajitokeza kuweza kushangilia, lakini pia kuweza kushuhudia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako Young Africa waliweza kuanza paredi hilo kutokea pale katika dimba la Benjamin William Mkapa na kuweza kufika katika makao makuu ya kikosi cha Young Africa pale Jangwani. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika paredi la kibingwa Young Africa si mchezo, laiteka Msimbazi dakika 17, laiteka Msimbazi dakika 17, huku Hersi afunga kwa Aziz Ki, Hersi ajifunga kwa Aziz Ki. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kompany aanza na Grealish katika kikosi cha Bayern, huku Feitoto apewa ufalme Azam, Feitoto apewa ufalme Azam. Na habari nyingine naandika Kajala anogeshwa na wajukuu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika striker mpya wa Simba ambakiza Fredi, striker mpya wa Simba ambakiza Fredi. Mgunda atuza mashabiki, Mgunda atuliza mashabiki, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika msimu ujao vyuma vinashuka Msimbazi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 7 na ukurasa 22. Ratiba ya Europa Confederation leo hii Jumanne, ambako Olympiacos kuweza kupiga dhidi ya Fiorentina majira saa 4 kamili za usiku, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Stori za Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Gamondi afunguka Yanga tulistahili ushindi ubingwa. Gamondi afunguka Yanga tulistahili ubingwa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti hilo linaonesha sherehe za ubingwa wa Yanga Afrika, lakini pia kuna ligi au kombe la ligi taji ambalo Yanga Afrika ameweza kuchukua katika misimu mitatu mfululizo. Na habari nyingine inaandika Malindi Kudemba zaendelea kuweza kupatia roho TP Zibedi, huku habari nyingine ikiandika Mgunda funguka hesabu za nafasi ya pili, Azam ya sajili kiungo mpya Mkolombia, linaandika gazeti la Stori za Sport katika ukurasa 22. Ubingwa wa FA wampa jeuri Ten Hag, ubingwa wa FA wampa jeuri Ten Hag, linaandika gazeti la Stori za Sport katika ukurasa 3, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Stori za Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji mpya ambaye amekwisha kusaini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuanzia msimu huu wa mwaka 2024 mpaka 2028, na habari hii inaandika Azam yashusha kifaa kutoka Colombia. Azam yashusha kifaa kutoka Colombia, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga Sport linaandika Dr. Rais Samia ashiriki katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize, huku Shime amwita Clara Luvanga Twiga Stars. Bakari Shime amwita Clara Luvanga katika timu ya Twiga Stars, huku habari nyingine ikiandika Morocco watema Samatta na Jobu Taifa Stars. Morocco awatema Samatta na Jobu katika kikosi cha timu ya Taifa Stars, inaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha Samatta pamoja na Dickson Job, na habari hii inaandika Samatta Job hawamo katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya kikosi cha Zambia, huku Kevin De Bruyne huenda akasalia katika kikosi cha Man City na Barcelona awasiliana na Thiago Alcantara, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kikosi cha Yanga Afrika kikiwa kinasherehekea ubingwa, na habari hii inaandika benki ya NBC yaikabidhi Dar es Salaam Yanga Afrika kombe la ubingwa msimu wa mwaka 2023-24, yaahidi maboresho zaidi, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Majira linaandika Coastal Union rasmi michuano ya Kafu, inaandika katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, na kuna habari ambayo inasema vivuko Kigamboni, vivuko Kigamboni tunasubiri maafa, vivuko Kigamboni tunasubiri maafa. Bomu linasubiri muda wote kuweza kulipuka na kuweza kuingiza nchi kwenye maafa, kuzima kwa mara kwa mara na kucheleweshwa kwa matengenezo vyahofiwa watumiaji, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti laonesha ripoti maalum jinsi ambavyo vivuko hivyo vimeweza kuwa vikisumbua mara kwa mara, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na kuna habari picha hapo ikionyesha wananchi wakiwa wana sintofahamu kwenye moja ya habari picha ambayo imeweza kuripotiwa na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika mnyukano wa Msigwa na Sugu wa kolea joto Chadema. Mnyukano wa Msigwa na Sugu wa koleza joto Chadema, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika simulizi za safari ya kisiasa ya JK na Lowassa. Simulizi ya safari ya kisiasa ya JK pamoja na Lowassa. Mke adaiwa kumuua mumewe nyumbani kwa mchepuko, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiandika mapya yaibuka uhamiaji Msomera. Mapya yaibuka wahamiaji Msomera. Habari hii inaandika serikali yatoa maelekezo ya bainika wanaokwenda kusalimia ndugu wanahamia kinyemela, huku wakazi karibuni 1,100,000 ndio ambao watakaohamia waandaliwa maeneo matatu makubwa. Mpango wa ujenzi nyumba 500,000 mbioni kuweza kukamilika, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga linaandika Majaliwa, serikali inatathmini mchango wa madhehebu ya dini. Majaliwa funguka, serikali inatathmini mchango na kuweza kuthamini mchango wa madhehebu ya dini, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga Sport linaandika Tanzania ya saini mkataba wa kihistoria kimataifa, huku USAID Tanzania zaungana kuweza kutokomeza usugu wa vilema vya dawa na magonjwa za Zuontoki. Katika gazeti hili linaandika NEMC yahimiza utunzaji uhifadhi mazingira nyanda za juu kusini, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Samia aipongeza kanisa la Katoliki. Samia alipongeza kanisa la Katoliki ni katika kuweza kuelekeza juhudi zake kuimarisha upatikanaji wa huduma, asema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watu 7 wafa maji Katavi, huku uongozi wa Samia kuendelea kubeba sekta binafsi. Na habari nyingine naandika maandamano nchi ya Israel yataka kuweza yataka Netanyahu aweze kujiuzulu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti hilo linaandika NEMC yahimiza utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Serikali yatoa maagizo 8 ya Wizara ya Ardhi, huku CCM yamshukia vikali Jussa yataka ACT isitafute huruma, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 21. Na nikilika kando gazeti hilo ni kukumbusha kwamba bado unayo nafasi ya kupiga mpunga kupitia kampuni bora ya kubeti ambayo ni Helabet. Basi moja kwa moja hakikisha kwamba unajiunga na kampuni hiyo, lakini pia unahakikisha unajiunga kwa kutumia promo code ya Sanga TV ili uweze kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na update zote. Basi subscribe channel hii. Asante na kwaheri.